Mimi nataka nizungumze kidogo kuhusu Gwajima. Gwajima ni nani? Nani yuko nyuma yake? Hii nguvu anayoitumia leo, nani anayempa? Tutakuwa na taifa la namna gani ambalo mtu mmoja aliyejificha upenuni mwa Bwana Yesu anatumia dini kama kisingizio kuja kutoka mbele na kuiamuru serikali kitu cha kufanya? Huyu ni nani? Ameeleza ndugu yangu hapa. Moja ya hoja zake anasema, tutapateje wapiga kura? Wale waliokatwa wanajisikiaje? Allah, huyu amechanganyikiwa. Uchaguzi uliopita hakuna mtu alitaka yeye awe mbunge.
Ni kweli.
Tumuulize leo Gwajima, yule wa kwanza aliyekatwa, wa pili na watatu wanajisikiaje?
Wote wameapa.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu na unapenda haki, kwa nini usingemwambia aliyepitisha jina lako wakati hujafanikiwa kushinda kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, nazingatia haki, hii sio haki yangu?
Hukustahili.
Mimi nataka nizungumze kidogo kuhusu Gwajima. Gwajima ni nani? Nani yuko nyuma yake? Hii nguvu anayoitumia leo, nani anayempa? Tutakuwa na taifa la namna gani ambalo mtu mmoja aliyejificha upenuni mwa Bwana Yesu anatumia dini kama kisingizio kuja kutoka mbele na kuiamuru serikali kitu cha kufanya? Huyu ni nani? Ameeleza ndugu yangu hapa. Moja ya hoja zake anasema, tutapateje wapiga kura? Wale waliokatwa wanajisikiaje? Allah, huyu amechanganyikiwa. Uchaguzi uliopita hakuna mtu alitaka yeye awe mbunge.
Ni kweli.
Tumuulize leo Gwajima, yule wa kwanza aliyekatwa, wa pili na watatu wanajisikiaje?
Wote wameapa.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu na unapenda haki, kwa nini usingemwambia aliyepitisha jina lako wakati hujafanikiwa kushinda kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, nazingatia haki, hii sio haki yangu?
Hukustahili. Ni kweli.
Watu wakawe wamedanganywa we. Sasa huyu bwana akaona kabisa hapa sitoboi, ndio akaanza kuleta hizi taharuki. Juzi ametumia kifungu cha Biblia kinasema, onywaye mara nyingi huku akishupaza shingo yake, Suleimani anaandika, itavunjika ghafla na hatopata dawa tena. Lakini mimi nampa akasome kitabu cha Warumi 13. The Bible says kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, maana kila mamlaka imewekwa na Mungu na hiyo iliyopo imetoka kwa Mungu. Alafu anasema yeye aasiye mamlaka hushindana na neno la Mungu. Nyakati kama hizi ambazo yeye anadhani anazipitia, yeye sio wa kwanza. Kwenye Biblia tunamwona mfalme Nebukadreza ambaye ni kama mkuu wa nchi. Shadrach, Abednego na Meshach walipoona ni kama hatutendewi haki hivi hivi, hawakumpiga mkwala Nebukadreza. Walisimama mahali wakamwambia, sikiliza mfalme, sisi tunachojua tunaye Mungu anayeweza kutuokoa na mkono wako. Haya maombi unaomba ukiwa na haki tu, kama una haki wafwa. Lakini tunamwona Nabii Eliya alipoona kila kitu kwenye taifa kiko kinyume naye, yeye alisimama mahali tu akasema, jamani, na ijulikane kama mimi nina Mungu ama ninyi mna nguvu ama ninyi mna weledi ama ninyi mna hayo mnayoyatumainia. Hawa watu mbona hawataki kurudi kwa Mungu? Au hawana huyu Mungu? Leo wamejificha kwenye eneo la utekaji. Unamwona hili taifa hakuna mtu anayeunga mkono utekaji. Rais wa nchi amesema, jeshi la polisi limesema, kila mmoja kwa nafasi yake amesema. Lakini mimi ninayo solution ya kukomesha huu utekaji.
Na solution hii inaweza kuletwa na watumishi wa Mungu. Badala ya kushinda na nyinyi waandishi kupiga mikwala serikali, warudi kwa Mungu wao. Wamwambie Mungu. A week before, kabla kanisa la Gwajima halijafungwa, mimi nilisali pale kanisani. Mwimbaji akatuanzishia wimbo, anasema tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Sasa hili la utekaji vipi kama Mungu mnaye? Back to your God. Elia alirudi kwa Mungu akasema Mungu na ijulikane. Moto ulianza kushuka kutokea juu. Nabii Elisha akasema, oya sikilizeni, msicheze na mimi, mimi ni nabii wa Bwana. Watu hawakuelewa. Akasema kuanzia leo miaka 3 mvua isinyeshe. Mvua haikunyesha. Nyinyi Mungu mnaye ama ni kanjanja? Na ameseti huyu mtu hayuko peke yake, ameseti na vile vinabii underground. Kuna manabii ma underground wanaotaka kutoka, ambao kuanzia saa 1 asubuhi wako live TikTok, panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu. What is
Majumuisho yale yakahusisha jamii, wanajamii mmoja mmoja, pakawa na bunge la katiba, pakawa na kila kitu. Ikaja wakati pakawa panahitajika kufanyika maoni mbalimbali. Sasa ikawa ni hatua sasa kwa hatua, lakini wenzetu sasa wa jukwaa la Wakristo wakaenda kuifanyia kazi hiyo, wakakusanyika teki, waka CCP na nini na nini, wakafanya majumuisho yao. Ama baada ya kukamilisha yale majumuisho, ikawa ndio makubaliano ya msingi. Lakini mtu mwenye hadhi ya kwanza kwenye Ukristo, mzee wetu Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, akatoa maoni yake, opinion zake, maoni yake binafsi. Baada ya majumuisho yale akahojiwa, akasema jamani, mi naona hili jambo sio baya, isipokuwa maoni ya wazi, isipokuwa sijapenda kuona kwamba watu wanakuwa exaggerated, kwamba bwana kinachotakiwa hapa lazima iwe hivi au lazima iwe vile. Hili jambo lilimuuzi sana Bwana Gwajima. Maoni hayo tu ya kuongelea swala lile kwamba hakuwa ameliona kama ni jema, hakupenda ile hali ya ulazima iwe hivi au lazima iwe vile. Bwana Gwajima akatoka hapo moja kwa moja. Wote mnakumbuka kauli kali alizozitoa dhidi ya mtu ambaye ana hadhi ya kwanza katika taifa letu. Mzee Kardinali hakuwa mtu wa kutukanwa kiasi kile, hakuwa kabisa. Sasa hapa nataka niwaonyeshe Gwajima ni mtu wa namna gani. Alitumia maneno makali mno kumshambulia mtu ambaye leo sasa anawaambia Wakristo wa Katoliki waungane naye, eti yeye ana jambo lake, yeye ana hili au ana lile. Anashangaza. Na Wakristo wa Katoliki kiukweli hatuoni nafasi ambayo wanaweza wakampa Gwajima kwenye hili au kwenye lile. Na hata kwenye hiyo siku yake anayosema atakuja kuongea jambo litamstaajabisha, litastaajabisha kwake mwenyewe, wala haiwezi kuwastaajabisha wala kuunganisha Wakristo wote na kuleta dhana ya udini. Hakuna hiyo nafasi. Alishawatukana Wakatoliki vya kutosha kupitia Mzee Pengo. Hana hiyo nafasi tena, wala hatoruhusiwa tena kuweza kuunganishwa na Wakristo wengine wote, kwa sababu dhamira yake sasa ni kuigawanya nchi vipande vipande. Hakuna asiyejua. Mmoja wa wafaidika yaliyoyasema yeye mwenyewe ni yeye mwenyewe wafaidika wa kukatwa watu kwenye mchakato wa uchaguzi. Aliondolewa pale Furaha Dominiki. Wote tunajua Gwajima alikuwa mtu wa nne. Yeye ni mfaidika namba moja utawala mbovu uliokuwa umeendelea kwa wakati huo anaouita leo yeye eti watu wengine waliokatwa au watu wanaokatwa watakuwa hivi au watakuwa vile. Ndugu zangu, nimetaka nizungumze hilo kwa ufupi, niwaonyeshe namna ya Gwajima huyu ambavyo anaondoka na hili jambo katika namna ambayo anataka aungwe mkono na Wakristo, haswa Wakatoliki ambao ameshaungana nao kuwatukana vilivyo. Hana hiyo nafasi. Tunamshukuru askofu mstaafu mzee wetu Shoo kasema wazi hayuko tayari kuunganishwa na baadhi ya watu. Kwa ndugu zangu, nisimalize mengi, mengine nimwachie ndugu yangu hapa, nisimfilisi ili aweze kuyaongea kinaga ubaga.
Karibu ndugu yangu Jimmy.
Ndugu zangu, hatujakutana kwa siku kadhaa, lakini ni katika kuendelea kufanya tafakuri ya yale yanayoendelea katika taifa hili. Amezungumza vizuri.